Timu strong, timu kujiamini, mkoje, mmeshinda aje? So nimepatana na hii video mrembo mmoja ati amekaa kwa mboma, wako wawili, amekaa kama mwaka mmoja miezi 8 amemaliza, lakini sasa anasikia hawezi endelea. So alikuwa anaelezea 4TV. One thing, 4TV yako America na yuko Saudi Arabia. Okay, na huyu mrembo amevumilia kuanzia hizo miezi zote. So akaulizwa the reason why, kwa nini anataka kuacha, anasema hawezi vumilia kazi, akasema wako wawili na yeye ndio anaambiwa afanye nini, afanye hizo kazi zenye zimebaki, hizo kazi zote. So na akafika kiwango akamwambia atoke nje, akatoka nje ya gate. Remember, uko peke yako, uko mbali na nyumbani, na mtu mwenye anakupatia advice sio ati anatuma chopa ikuje kukuchukua mahali uko, anakuambia utoke nje, na sio ati umeshikiwa upanga, umetoka nje sababu kazi yenye unafanya ni mingi na umesema utafanya. Na remember, umebakisha only miezi 4 peke yake, utoke uende kwenu nyumbani salama. Unajua kuna vitu zenye zina unapaswa kuangalia saa zile before uanze kusema mahali unafanya kazi kuna mateso. One thing unafaa kujua, uko 300 miles away from home. Unapewa chakula, ukigonjeka unapelekwa hospitali. Hiyo ingine mtu hawezi kufa juu ya kufanya kazi mingi. Na kazi mingi ni gani? Kuweka manguo kwa mashini. Kuchukua manguo kuweka kwa mashini ni kazi mingi. Kutengeneza chakula, kukoroga hivi chakula ni kazi mingi. Na wale wenye wanachimba na huko nje, na wale wenye wanafanya nje na wenye jua iko mingi. Guys, sometimes tunafaa tuangalie ni kina nani wenye wanatupatia advice. So huyo mrembo ameshatoka nje, ako nje, ako stranded kwa street. Sa anaongea na mwenye ako US, mwenye anatafuta likes and comments. Guys, sasa ingine tunajia kwa mashaka. Ulikuja huku peke yako na utaenda nyumbani peke yako. Mimi niko hapa nimevumilia, nimekaa miaka 10. Na venye unafunza hawa watu ndivyo wanakubebanga. So for more stories like this, hit subscription, subscribe to my channel, tuendelee kujengana. Yeah.